Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahadithia sahaba Abu Dharr al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, anasema kundi katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lilitoka likaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kundi hili linatajwa kwamba ni wale mafukara wa Muhajirin. Walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na mashtaka na maneno maalum. Mashtaka yao au malalamiko yao, walimueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya yafuatayo. Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wamepita watu wenye mali nyingi, wenye uwezo zaidi kuliko sisi, na malipo makubwa, thawabu nyingi wamepata. Watu hawa yusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali sisi, upande huo tuko sawa. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi, upande huo tuko sawa. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, hapo ndo wanatofautiana, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzetu ikifika pahala pa kutoa, wao wanatoa kwa ziada ya mali zao ambazo sisi hatuna. Wanazuoni wakatufasiria neno ziada ya mali zao kwa kama matumizi ni 20,000, hawa kwenye mapato yao ni milioni 1. Kwa hivyo wanaweza kutoa sadaka bila ya kuumia popote, wakati wale wengine uwezo huo hawana. Sehemu hiyo ndio iliwapeleka wao kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwani nyinyi Mwenyezi Mungu hajawapa cha kuweza kutoa sadaka? Akawafundisha kwamba mkisema subhanallah mnapata thawabu na nyinyi ni sadaka, mkisema alhamdulillah ni sadaka. Ili mradi akawapa aina za dhikri, mpaka akawaambia kwenye halali ya mtu kwa mkewe pia anapata thawabu. Watu hawa wakaondoka wakaenda kufanya walioambiwa kufanya, lakini baadaye wakarudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, wale ndugu zetu wamesikia yale uliyotuambia. Kwa hiyo na wao mbali ya kuwa wanatoa kwa mali zao, na haya pia wanafanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akiwaambia, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa mtakaye. Watu hawa wameitwa ahlud duthur, ambayo tafsiri yake ni watu wenye mali nyingi zinazozidi yale matumizi yao, wanapata na ziada. Na wanazuoni wakatuambia kutoka kwenye hadithi hii kwamba sadaka ya kutolewa pia, ukitaka kutoa sadaka iwe ni kwenye ile ziada ya matumizi yako, usitoe kinachohitajika na wanao ukasema unatoa sadaka. Kufanya hivyo inakuwa ni makruh. Lakini wamefikiaje daraja hii? Wamefikia kwa kuchunga nidhamu ambayo mpaka leo imewekwa ndio utaratibu.
Kuna kitu kinaitwa nuqudun saila, Waingereza wanaita cash flow. Hawa walikuwa na nidhamu kwenye kudhibiti ile cash flow. Kila mtu anakuwa nayo, inatofautiana ukubwa. Mwingine anakuwa na ya 500, mwingine ya 1000, mwingine ya 10,000 na kuendelea. Siri ya kufikia kuwa ahli duthur, unaweza kucontrol ile cash flow, unayo nidhamu kwenye hiyo. Unaweza ukawa una cash flow kubwa sana, ukikosa nidhamu inakuwa kimepita tu kama upepo, hakuna kitu. Hawa ahlu duthur walikuwa na nidhamu kwenye hiyo, lakini vile vile walikuwa na nidhamu kwenye kujua mali ni ipi na madeni ni yepi, kanuni ambayo inaendelea mpaka leo, kutambua assets na liability. Hawa walikuwa na nidhamu hiyo, wakijua asset ni kitu gani, ni kile chochote kinachokuingizia wewe, na liability ni madeni au chochote kinachotoa ile hela kwenda nje, lakini sio katika utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu. Asifanye mtu kuwa mpaka kutoa sadaka, kutoa zaka, kwamba hizo pia ni liability, kuangalia wazazi wake akaona ni liability. Hapana, ahli duthur walielewa, lakini kubwa zaidi walilolielewa ni namna nzuri ya kutumia wakati, kwa sababu wakati ndio rasilimali pekee ambayo sote tunayo, lakini hakuna anayejua inaisha lini, isipokuwa Mwenyezi Mungu ametuambia tu ikimalizika haongezi. Watu hawa ahli duthur walijua kutumia, hawakuwa kama wale ambao walisema, Mwenyezi Mungu akatuambia maneno yao kwenye Qur'ani, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Walipofikishiwa ujumbe na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu maisha baada ya kufa, namna nzuri ya kutumia wakati wao kama walivyotumia ahlul duthur, hawa walisema bwana, haya maisha ya dunia ndio hivi hivi yalivyo, si wengine wanakufa, wengine wanazaliwa, hakuna chochote kingine baada ya hapa isipokuwa kinachotumaliza ni wakati tu, ukiisha basi. Ahli duthur walielewa kinyume na hivi, wakatumia vizuri, wakafikia pale walipofikia, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawajibu wale mafukara wa Muhajirin, dhalika fadlullah, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha, humpa mtakaye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, Bismillahir Rahmanir Rahim, وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahli duthur walielewa vizuri sana somo la nidhamu katika mali na pesa. Kwa kulielewa vizuri na kulifanyia kazi, wakapata sifa hiyo kwamba wao ni ahli duthur. Lakini pia wakaendelea kuwa ni watu wanaomuogopa Mungu na wanaopenda kufanya kheri. Ndiyo maana hata waliposikia wasiokuwa na uwezo wamepewa walete nyiradi na dhikri ili wapate kuwa sawa na wao, wao wakaendelea kutoa na hivyo pia wakafanya. Lakini pia walikuwa na tahadhari kubwa ya yale mema wanaoyafanya yasije kuporomoka yakaondoka bila wenyewe kujua. Nidhamu ile ile ya kwenye biashara na kazi, kwenye cash flow, kwamba ukikosa nidhamu hata ukipata nyingi vipi zitaondoka. Na ndio hivyo hivyo kwenye thawabu na mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba yako mambo tukiyafanya, hata zile thawabu na kheri zikiwa nyingi namna gani, zitashrinki, zitaporomoka, zitaondoka. La kwanza nalisema katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiporomoshe sadaka zenu kwa kusimbulia na maudhi. Kitendo cha kutoa sadaka kumsaidia mwingine ni kitendo chenye fadhila kubwa sana, lakini kinaporomoka kama itakuwa sadaka ile ina masimbulizi na maudhi. Ahli duthur walielewa wakakaa kwenye mstari sawa sawa. Jambo la pili la kuzingatia analisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia masahaba ya kwamba enyi wale ambao mlioamini, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, msinyanyue sauti zenu mbele ya sauti ya mtume mkizungumza naye, wala tajharu lahu bilqawl, wala msimwite kwa makelele, kajahri ba'dikum li ba'd, kama mnavyoitana nyinyi wenyewe. Wanatahadharishwa wasifanye haya kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema antahbata a'malukum, yasije yakaporomoka matendo yenu mema, wa antum la tash'urun, na ilhali wenyewe hamjui. Wanazuoni wakatuambia aya hii hivi ilivyo, ukiisoma utaona ilikuwa inawahusu masahaba tu. Wanatuambia hapana, inaendelea mpaka kesho. Ikiwa kuna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayokuongoza upande huu, kisha ukayatupa ukaweka ya kwako wewe. Ikiwa kuna maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayokutaka usiende huku, kisha wewe ukatumia akili yako kuwa nitafanya, ukatanguliza matamanio yako, ukatanguliza fikra zako, ukatanguliza akili zako, ukatanguliza unavyotaka wewe kinyume na vile alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe unaingia kwenye aya hii, na kufanya hivyo kunaporomosha mema yako. Tena Mwenyezi Mungu anasema wa antum la tashurun, na nyinyi wenyewe mnakuwa wala hamjui wala muhisi, unaona uko sawa sawa. Kwa hili ahli duthur walilijua wakaishi nalo. Jingine, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratu Muhammad, anaeleza watu ambao matendo yao yameporomoka, akasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah, yamewafika hayo kwa sababu hawa wamechukia yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, hukumu zake na sheria zake wamezichukia. Fa ahbata a'maluhum, matendo yao yakaporomoka. Wanazuoni wakatufasiria kuna tofauti ya kukereka na kuchukia baridi wakati wa baridi unapotoka kwenda kuswali alfajiri, wewe huingii kwenye aya hii. Lakini ikiwa unakereka na swala ya alfajiri yenyewe, unaingia kwenye aya hii. Ikiwa unakereka na unakerwa na kwa nini Mungu kaharamisha riba, wewe unaona ina maslahi, inafaa, ile hukumu ya riba inakukera, inakuudhi, unaingia kwenye aya hii. Ikiwa unakerwa na chochote kile katika ibada na hukumu za Mwenyezi Mungu, kwamba unaona isingekuwa hivyo, unaingia kwenye aya hii. Wanawake wa Kiislamu wanatakiwa na wao wajiangalie vizuri ile hukumu waliopewa wanaume kuoa zaidi ya mke mmoja, Wanakerwa na ile hukumu au wanakerwa na yale yanayotokana mle ndani? Ikiwa yale yanayotokana mle ndani hawamo, wakikerwa na hukumu yenyewe, na wao wanaingia kwenye aya hii. Haya wanazuoni wameita muhbitatul a'mal, mambo yanayoporomosha matendo mema hata kama unafanya. Wanazuoni wanasema ile ibada ambayo unaona inakukera, hata kama unaifanya bado unaingia kwenye aya hii, matendo yako yanakuwa bure kabisa. Ahli duthur walielewa, wakaishi kwenye mstari wa sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة ومن أزواج نبيك عمي وسلطان ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.